Alianza kwa kutamani utajiri wa rafiki yake.
Jofu, mali zote hizi umepata wapi?
Kama unahitaji mali hizi, uwe tayari kumtoa kafara mtu unayempenda sana.
Rafiki yake akamwambia,
Jofu, kafara gani inatakiwa ili nitajirike?
Ili upate mali za kafara, inakubidi umuue mama yako, mtoto au baba yako.
Akampeleka kwa mganga.
Usijali, muda si mrefu utatajirika.
Mganga akamuuliza,
Kijana, upo tayari kutoa kafara?
Nipo tayari, ili mradi nitajirike.
Sawa, kesho usiku mleta mama yako hapa.
Akampeleka mama yake na kumtoa kafara.
Karibu mama, leo wewe ni sadaka ya mwanao.
Mwanangu, hii inamaanisha nini?
Aiye!
Ghafla akatajirika.
Oh my goodness.
Akala raha za dunia na warembo. Mama yake akaanza kumtokea ndotoni. Akajikuta yupo kwenye majuto makubwa, akataka kumwokoa mama yake.
Usijaribu kuniokoa, utaniua.
Je, ataweza kumwokoa mama yake? Na vipi kuhusu utajiri wake? Atafirisika au la? Karibu kwenye hadithi ya Majuto, kijana maskini aliyeutaka utajiri wa haraka ukamuingiza matatizoni. Hadithi hii itakufundisha kuwa tamaa hufubaza akili na thamani ya binadamu hailinganishwi na fedha.
Kabla ya kuanza hadithi hii, gonga like mwanangu, gonga kabisa, kisha niambie kwenye komenti umependezwa na nini kwenye hii hadithi. Bila kupoteza muda, tuanze.
Uswahilini kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Majuto, jina lililomtambulisha kila kona ya mitaa kwa sababu ya historia yake ya umasikini uliokithiri. Majuto alilelewa na mama yake peke yake baada ya baba yake kufariki akiwa bado mdogo. Mama yake, Mama Zawadi, alikuwa mama mwenye bidii, akiuza maandazi, mihogo ya kuchoma na wakati mwingine kufanya usafi wa nyumba za watu. Hata hivyo, bidii yake haikutosha kulisha familia yao vizuri, hali ilimfanya Majuto akuwe na chuki moyoni juu ya umasikini wao. "Maisha haya yamenichosha mama. Mimi sitaki kufa maskini kama wewe," Majuto alimwambia mama yake mara kwa mara huku akiwa na hasira. Mama yake alimtazama na kumwambia kwa sauti yenye upole, "Mwanangu, pesa ya haraka ni ya shetani. Jitahidi, uvumilie, kesho yako itakuwa bora." Lakini Majuto hakuwa tayari kuamini maneno ya mama yake. Kila siku alipokuwa akiona vijana mitaani wakiwa na magari, simu ghali, wakila na kunywa bila kujali, roho yake iliumia. Aliamini kuwa umaskini wa mama yake ndio uliozuia ndoto zake. Siku moja alipokuwa amekaa kwenye kijiwe cha vijana, alikutana na rafiki yake wa zamani, Jofu, kijana aliyejulikana kwa utajiri wa ghafla uliokuwa hauelezeki. Jofu alivaa mavazi ya kifahari, alishuka kwenye gari jeupe jipya na vijana wote walimshangilia. Majuto alimuita pembeni na kumuuliza, "E ndugu, wewe ulipataje haya maisha yote? Juzi juzi tu ulikuwa kijiweni na sisi, leo gari, kesho nyumba kubwa." Jofu alitabasamu kwa dharau, akavuta sigara yake na kusema kwa sauti ya chini, "Kaka, dunia hii ya leo, ukitaka pesa lazima ukubali kafara. Hakuna cha bure. Mimi nilijitoa nikatoa kafara na sasa naishi vizuri." Maneno hayo yalimgonga Majuto moja kwa moja moyoni. Akauliza kwa hofu na tamaa iliyojaa macho yake, "Unamaanisha kafara ya mtu au kitu gani?" Jofu alimtazama kwa macho ya ajabu, akamshika begani na kusema, "Kaka, ukitaka hela nyingi lazima utoe mtu wa damu yako ya karibu zaidi, mama, baba au mtoto, ndipo pesa zitakuja." Maneno hayo yalikuwa kama mshale ulioingia moja kwa moja moyoni mwa Majuto. Akaanza kumfikiria mama yake aliyemchoka, aliyekuwa akiuza mihogo kwa tabu. Akaanza kuona umasikini wake ukimfanya astahili kutoa kafara ili apate maisha bora. Ndani ya siku chache, Majuto alianza kuzungumza na Jofu mara kwa mara. Hatimaye akamuomba amuonyeshe njia. Jofu akampeleka kwa mchawi maarufu wa Uswahilini aitwaye Mzee Kitonga, aliyekuwa akijulikana kwa siri za mali na kafara. Ndipo safari ya Majuto ya kumtoa mama yake kafara ilipoanza. Usiku wa manane, Majuto alijikuta amekaa mbele ya kibanda cha giza kilichokuwa pembezoni mwa mtaa, nyumba ya Mzee Kitonga. Miti mirefu ya mikorosho na mapapai ilizunguka eneo hilo, na upepo wa usiku ulipuliza kwa sauti ya kutisha. Jofu alimgonga bega na kumwambia, "Usiogope, Hapa ndipo ndoto zako zitaanza. Ukitoka hapa hautakuwa maskini tena. Ndani ya kibanda harufu ya uvumba na vitu vya kuchoma ilijaa. Vitu vya ajabu vilikuwa vimepangwa ukutani: mafuvu ya wanyama, chupa za dawa za kienyeji na picha za watu waliokuwa wameshatoa kafara. Mzee Kitonga alijitokeza akiwa amevaa kaniki jeusi, macho yake yakiwa mekundu kana kwamba si mtu wa kawaida. "Ameletwa huyu?" aliuliza kwa sauti nzito iliyotisha. Jofu alijibu, "Ndiyo mzee, huyu anataka mali. Yuko tayari kutoa chochote." Mzee Kitonga alimwangalia Majuto, akacheka kwa sauti ya kidhihaka, "Hela haiji bure kijana. Ukimtoa mama yako, roho yake itakuwa msukule. Atakuletea pesa zako kila mwezi, lakini kumbuka utajiri huu unakuja kwa damu na machozi." Majuto alitikisa kichwa huku akitetemeka. Ndani yake kulikuwa na vita kubwa. Upande mmoja aliwaza upendo wa mama yake, upande mwingine tamaa ya maisha ya kifahari. Hatimaye akasema kwa sauti ya chini, "Nipo tayari. Nitatoa kafara." Mzee Kitonga alitabasamu kwa kuridhika. "Vizuri. Kesho saa 6 usiku umlete mama yako mzazi, fanya vyovyote vile mdanganye uje naye. Utapata utajiri haraka sana, kufumba na kufumbua. Utatajirika na kuanzia hapo maisha yako yatabadilika milele." Majuto alitoka pale akiwa na hofu na msisimko. Usiku ule alilala kitandani akimwangalia mama yake aliyelala kwenye sakafu, akikoroma kwa uchovu wa kazi za mchana. Machozi yalimtoka, lakini tamaa ilimfanya akaze moyo. Moyo wake ulisema, kesho mama atakuwa kafara yangu. Mimi sitakufa maskini na sitokuwa maskini tena. Kesho yake usiku ilipofika, Majuto alianza mpango wa kumtoa mama yake kafara. Mama Zawadi hakuwahi kujua chochote, alidhani mwanawe ana shughuli ya kawaida tu. "Mama, twende tukaombe dua kwa mganga, labda mambo yetu yatabadilika. Mimi nimechoka kuona maisha yako magumu hivi. Nimepata taarifa za watu wengi waliosaidiwa na mganga huyo wakafanikiwa," Majuto alimwambia kwa sauti ya unyenyekevu. Mama Zawadi alimtazama kwa mshangao, akasema, "Mwanangu, sijawahi kuamini waganga, lakini kama moyo wako umeshaamua, basi nitakwenda nawe." Walipofika kibandani kwa mzee Kitonga, anga lilikuwa limefunikwa na mawingu mazito, mbalamwezi ikafunikwa na giza. Mbwa walikuwa wanabweka mbali kana kwamba walisikia jambo baya linakaribia. Mzee Kitonga aliwapokea akiwa amevaa joho refu, mikononi akibeba bakuli lililojaa damu ya kuku. Alimtazama mama kwa macho makali na kusema, "Karibu mama, leo wewe ni zawadi ya mwanao." Mama Zawadi alishtuka akauliza, "Hiyo unamaanisha nini? Majuto, hii ni nini?" Lakini kabla hajapata majibu, vijana wawili waliokuwa ndani walimshika kwa nguvu wakamkalisha chini. Majuto aligeuka pembeni, macho yake yakibubujikwa machozi, lakini hakuweza kuzuia. Tamaa ya mali ilikuwa imeshinda. Mzee Kitonga alianza kurusha maneno ya ajabu, akachora mistari ya damu sakafuni, akapiga mbiu ya pembe kubwa. Mama Zawadi alipiga mayowe, "Majuto mwanangu, usinitoe kafara. Mimi ndiye niliyekuzaa, nimekufanyia kila kitu. Mwanangu, mwanangu!" Lakini Majuto alifunika masikio yake, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Mara ghafla taa za kibanda zikawaka moto wa ajabu, upepo mkali ukaingia na sauti nzito ikasikika, "Roho hii imepokelewa. Utajiri utakuja." Mama Zawadi alizimia pale pale, na alipofumbua macho tayari hakuwa binadamu wa kawaida tena, alikuwa msukule. Baada ya kafara, maisha ya Majuto yalibadilika kwa kasi ya ajabu. Kesho yake asubuhi, alipofika nyumbani, alikuta begi kubwa limejaa noti safi limewekwa mlangoni. Hakujua lilitoka wapi, lakini ndani yake kulikuwa na mamilioni ya pesa. Alipiga kelele za furaha, akacheza, akakimbilia kwa Jofu. "Kaka, ni kweli pesa zimekuja na siyo kidogo." Jofu alitabasamu kwa kijicho, akasema, "Karibu kwenye dunia ya wachache. Hii ni baraka ya msukule wako. Usisahau, pesa hizi zitaletwa kila mwezi na roho ya mama yako. Lakini kumbuka, usijaribu kumwombea, kumlilia, wala kuonyesha huruma. Ukijaribu utapoteza kila kitu." Majuto aliamua kusahau kabisa maneno ya mwisho ya mama yake. Akahamia ghorofa kubwa, akanunua gari, akaanza kujulikana mitaani kama Majuto tajiri. Vijana walimshangilia, wasichana walimzonga na kila mtu alitaka urafiki naye. Lakini usiku, kila alipokuwa amelala kitandani, alisikia sauti ya mama yake akilia, "Mwanangu, kwa nini ulinifanya hivi?
Sauti hiyo ilimtesa, lakini alipoamka alikuta tena bahasha yenye pesa chini ya kitanda. Akaamua kujifariji, bora hela inakuja, hayo mengine nitayazibia masikio. Miezi 3 ilipita. Majuto alizidi kutajirika. Alifungua biashara ya magari, alifungua baa ya kifahari na akaanza kujihusisha na wanasiasa. Alionekana kuwa kijana mwenye bahati ya kipekee. Lakini kila mara kulikuwa na tukio la ajabu. Wakati pesa ikiletwa, mama yake hakuonekana waziwazi, bali kivuli chake kilionekana usiku, akinyosha mkono akimkabidhi mfuko wa noti. Macho yake yalikuwa mekundu, mwili wake umefifia kama kivuli. Siku moja jirani yake wa zamani, Bibi Shukuru, alimuona akipokea pesa saa 9 usiku. Akapiga kelele, "E, Majuto, hizo hela zitakuletea maafa. Huyo ni roho ya mama yako, au namfananisha? Hutadumu nazo." Majuto alimkaripia kwa hasira, akamfukuza jirani huyo na kumuita mchawi wa kijiji ili amtishie asiongee tena. Lakini moyoni alianza kuhisi hofu. Alianza kuota ndoto mbaya, mama yake akimvuta kaburini, akimwambia, "Mwanangu, hela hizi ni damu yangu, utalipia kwa machozi yako mwenyewe." Mambo yalipozidi, Majuto alianza kuzoea maisha ya kifahari. Lakini pia alianza kugundua kuwa pesa hizo hazikuja bure. Alipata masharti mapya kutoka kwa Mzee Kitonga. Moja, asiwahi kula chakula cha mama yake wa zamani. Mbili, asiwahi kuingia kanisani au msikitini. Tatu, asiwahi kugawa mali kwa mtu yoyote wa damu yake. Majuto alikubali masharti yote, lakini alipoanza kutafuta mwanamke wa kuoa, mambo yakabadilika. Kila msichana aliyemleta nyumbani, ndani ya wiki moja alianza kuumwa na kuondoka. Wengine walikimbia usiku kwa hofu baada ya kuona kivuli cha mama yake chenye macho mekundu kikipita chumbani. Siku moja alipomwambia Jofu, rafiki yake tu ndiye aliyemfariji, "Kaka, hiyo ndiyo gharama ya mali ya kafara. Wanawake hawatakaa wakubali, kwa sababu roho ya mama yako haikubali uwe na furaha." Majuto alianza kuchanganyikiwa. Alikuwa na kila kitu: magari, nyumba, mali, lakini hakuwa na amani. Usiku mmoja alipokuwa amelala, aliota ndoto ya kushangaza. Mama yake amevaa nguo nyeupe, macho yake yamejaa machozi, akamwambia, "Mwanangu, pesa hizi ni za muda tu. Ukikataa kuniombea nikarudi kuwa sawa, nitakuvuta unitumikie milele. Utakuwa msukule kama mimi." Majuto alipoamka, mwili wake ulikuwa unatetemeka. Alijaribu kusali kwa siri, lakini kila mara alipoanza sala, hela zenyewe hazikuletwa tena kwa mwezi mzima. Biashara zikaanza kudorora. Kwa hofu, alienda kwa Mzee Kitonga kuuliza. Mzee alimcheka kwa sauti ya ajabu. "Nilikwambia usiwahi kuomba wala kusali. Ukijaribu utajiharibia mwenyewe. Hela inakuja kwa damu, si kwa dua." Majuto aliamua kusaliti maagizo. Alienda kanisani usiku, akapiga magoti na kuomba msamaha. Ghafla taa zikazimika, upepo mkali ukaingia ndani ya kanisa na mlango ukafungwa. Akasikia sauti ya mama yake akilia kwa nguvu, "Mwanangu, sasa umevunja agano, utalipa kwa maisha yako." Kuanzia siku hiyo, kila mtu aliye karibu na Majuto alianza kufa kwa ajali za ajabu. Dereva wake alipata ajali ya gari. Mlinzi wake alianguka ghafla na kufa. Marafiki zake walimkimbia wakisema kuna nuksi inamwandama. Majuto alibaki peke yake akijawa na hofu. Siku moja usiku alipokuwa amelala, aliamka na kuona chumba chake kimejaa maji mekundu kama damu. Kivuli cha mama yake kikasimama pembeni ya kitanda kikiwa na uso wa uchungu. "Mwanangu, mali hii inakuua taratibu. Ulinitoa kafara, sasa ni zamu yako kufuata njia ile ile." Majuto alilia, akaomba msamaha, lakini sauti ikajibu kwa ukali, "Msamaha hautarudisha roho yangu, mali hii itakumaliza." Kuanzia hapo, kila mtu mtaani alianza kumsema. Wengine walimuona usiku akitembea mitaani bila viatu, akiwa amechanganyikiwa. Wengine walidai walimuona akiongea na hewa akililia mama yake. Majuto sasa alianza kupoteza akili. Alihama ghorofa yake kubwa na kurudi kwenye nyumba ndogo ya udongo alikokulia. Lakini bado kila usiku alikuta mfuko wa pesa unaletwa mlangoni. Hata alipoupeleka mbali, ulirudi pale pale. Alijaribu kuwasha moto kuuchoma mfuko huo, lakini pesa hazikuungua, ziligeuka damu na kutiririka sakafuni. Mitaa yote ilianza kusema, Majuto amemtoa mama yake kafara.
Hizo pesa ni za msukule. Ndiyo maana hata akiwa tajiri hana furaha. Lakini Majuto hakuweza kukiri wala kukataa. Aliendelea kupokea pesa akijua kila shilingi moja ni damu ya mama yake. Na usiku ulipokuwa unakuja, alisikia sauti ile ile ikimwambia kwa huzuni, Majuto mwanangu, ulinigeuza msukule. Hela hizi zitakumaliza wewe mwenyewe. Siku zilivyokuwa zikisonga, hali ya Majuto ilizidi kuwa ya ajabu. Tajiri mkubwa kwa macho ya watu, lakini kwa ndani alikuwa ni mtumwa wa pesa za msukule. Kila alipokuwa akila chakula cha gharama, ladha ilikuwa damu. Kila akipanda gari lake jipya, aliona vioo vimejaa taswira ya mama yake akimlilia. Wakati mwingine alipokuwa barabarani, gari lilipiga honi zenye sauti ya mama yake akisema, "Mwanangu, mwanangu, umeniuaa." Majuto alianza kuishi kwa hofu ya kila siku. Hakuthubutu tena kulala peke yake, lakini hata alipolala na walinzi, kivuli cha mama yake kilijitokeza chumbani, kikimkabidhi mfuko wa pesa, kisha kikatoweka. Mitaa ya uswahilini ilianza kumpuuza. Marafiki waliokuwa wakimtazama kama shujaa sasa walimsema kama mtu mchawi. Watoto walipomwona walikimbia, wakilia, huyo ndiye alimtoa mama yake kafara. Majuto akajikuta peke yake, tajiri asiye na furaha wala heshima. Miezi 6 baada ya kumtoa mama yake kafara, mambo yalibadilika. Pesa zilianza kuja zikiwa na masharti mapya. Siku moja alipofungua mfuko, alikuta noti zimeandikwa kwa damu: lazima utoe kafara mwingine wa damu yako. Ukikataa, mali zako zote zitapotea na roho yako itachukuliwa. Majuto alianguka chini, moyo ukimdunda. Alianza kufikiria ndugu zake wachache waliobaki, shangazi yake aliyekuwa mbali na mtoto wa mjomba wake. Alijua wachawi wanataka damu zaidi. Alikimbia kwa Jofu, rafiki yake aliyemwingiza kwenye mambo haya, akamuuliza kwa uchungu, kaka, kwa nini uliniingiza humu? Mbona sasa wanataka watu zaidi? Jofu alimtazama kwa macho ya kikatili akasema, nilikwambia mali hii inahitaji damu. Wewe mwenyewe uliamua kumtoa mama yako. Ukikataa sasa utapotea wewe. Hiyo ndiyo sheria. Majuto akagundua hata Jofu alikuwa si rafiki, bali ni mwathirika mwingine wa nguvu hizo. Hofu ilimjaa, lakini moyo wake ulimkumbusha maneno ya mama yake, pesa ya haraka ni ya shetani. Ndipo akafanya uamuzi wa kwanza wa ujasiri, akaenda kwa mchungaji mmoja maarufu kijijini, Mchungaji Mwakipesile, ambaye alijulikana kwa kufukuza mapepo na kufunga wachawi. Usiku mmoja akamwendea kimya kimya, akapiga magoti na kulia, mchungaji, naomba msaada. Nilimtoa mama yangu kafara, sasa ni msukule na ananiletea pesa, lakini nataka kuachana na haya maisha. Mchungaji alishtuka akasema, mwanangu, umefanya kosa kubwa mno, lakini Mungu anaweza kukusamehe ikiwa utatubu kwa dhati. Lazima tukomboe roho ya mama yako kwa sala na kufunga. Majuto alikubali. Walikubaliana kesho yake wafanye maombi maalumu nyumbani kwake. Lakini habari zikafika masikioni mwa mzee Kitonga. Usiku huo huo, Majuto alipokea ndoto kali, mama yake akiwa amefungwa minyororo akilia, Usijaribu kuniokoa, Utaniua kabisa, watakuua na wewe.
Usijaribu kuniokoa. Utaniua.
Majuto aliamka akiwa na jasho, moyo wake ukipiga haraka. Kesho yake mchana, mchungaji Mwakipesile alifika nyumbani kwa Majuto akiwa na waumini kadhaa. Walipoanza maombi, upepo mkali ulivuma ndani ya nyumba, vyombo vikaanza kudondoka na sauti ya kutisha ikasikika, huyu ni wetu, huyu ni kafara yetu. Wote walitetemeka, lakini mchungaji alisimama imara, akainua Biblia na kusema kwa nguvu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, tunavunja kila agano la damu. Tunamtoa mama huyu mikononi mwa wachawi. Mara ghafla kivuli cha Mama Zawadi kikatokea, macho mekundu, mikono ikitetemeka, huku akibeba mfuko wa pesa. Alipiga kelele kwa sauti ya huzuni, mwanangu, kwa nini unanitesa zaidi? Mimi tayari ni msukule wako. Umeniuza. Unanibebesha pesa hizi kila siku. Wacha nife tu. Majuto alilia kwa uchungu, akapiga magoti. Mama, nisamehe. Nilifanya kosa. Nataka kukuokoa, sikutazama ukiteseka. Mchungaji aliendelea kusali na mara kivuli cha mama kilianza kuyeyuka kama moshi. Pesa zilizokuwa mkononi zikageuka majivu. Lakini kwa ghafla nyumba yote ikatikisika na mzee Kitonga mwenyewe akaingia akiwa amevalia joho jeusi. Hamwezi kumchukua huyu mama.
Yeye ni mali yetu na kijana huyu ni mali yetu pia. Vita kali ya kiroho ilianza. Waumini walipiga magoti wakisali, mchungaji akapiga kelele, kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, tunavunja kila agano la damu. Mzee Kitonga akapiga mbiu, na ghafla roho ya mama ikatokea tena, sasa ikiwa imefungwa minyororo mizito. Macho yake yalikuwa ya huzuni, lakini alimwangalia Majuto moja kwa moja na kusema, mwanangu, huu ndio wakati wa kuamua. Ukitaka kuniokoa lazima ukubali kupoteza kila kitu: mali, magari, nyumba. Utarudi kuwa maskini. Je, uko tayari? Majuto alilia kwa nguvu, moyo wake ukipasuka. Mama, nipo tayari. Sitaki pesa tena. Nataka roho yako iwe huru. Mara moja minyororo ikavunjika, roho ya mama ikapaa juu na kutoweka kama mwanga. Nyumba ilitetemeka, pesa zote zilizokuwa zimejaa kwenye masanduku zikageuka majivu, magari yaliyokuwa nje yakawaka moto na kuungua. Mzee Kitonga aliyekuwa amerudi tena alipiga kelele ya hasira, akaanguka chini na kutoweka kama moshi. Majuto alibaki akiwa amelala chini, machozi yalimtiririka usoni. Watu wa mtaa walikusanyika, wakashuhudia nyumba kubwa ya Majuto ikigeuka majivu ndani ya dakika chache. Baada ya hapo, Majuto alirudi kuwa maskini kabisa, lakini moyo wake ulikuwa na amani. Alianza kuuza matunda sokoni, na kila mara aliposimulia maisha yake aliwaonya vijana, msitamani mali ya haraka. Nilimtoa mama yangu kafara, nikadhani nitapata furaha, lakini nilipata mateso. Usaliti wa damu ni laana. Na ndivyo hadithi ya Majuto na mama yake Msukule ikamalizika, hadithi yenye funzo kuwa mali za haraka huja na machozi ya damu, na hakuna furaha ya kweli ndani yake, na utajiri bila amani ni umasikini uliopitiliza.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.